Sasa we cameraman, mafuta inashika moto. Eh? You're not eating today. Huwezi kula au utakula mahindi. Oh, sorry. We are on air. All right, guys. Welcome back to Life and Style. It's time, show time now. Show time. So, Chef Abdallah, as usual, your host. Brian has talked so much today. He's got two guests. He's got two guests who look alike. I thought at first I was drunk, but I don't drink. So I was wondering, am I hopelessly? But Brian told me that I was drunk because I eat too much food. I don't. Today we are doing something.
Hiyo moshi ya mafuta hiyo. Unaona ikienda juu.
Asa, who's cooking? Mimi au wewe? Wacha hiyo kelele yako Brian, hebu. Eh? Watch it.
Lakini kabla uongelee kelele na tuko na waheshimiwa ambao wako smart.
What? Oh yeah.
Si tuanzie tu hapa kwanza.
I Brian.
Yeah? Yes.
Okay, let me talk something about Brian today.
Yeah.
Brian, kila siku ni mix and match, si ndio?
Yes.
Sasa mbona leo the belt is black and the pants are black? What's going on? Iliharibika mahali gani?
Chenye ilifanyika?
You're trying to teach me every day.
Yes.
What happened?
Yes. What happened?
Mimi niko na mix and match yangu, angalia. Look at my tech. Black, whatever color this is, I don't know.
Lakini Chef Abdalla, hizi viatu zako unajua zi unifurahisha sana kwa sababu wewe unajua
These are something that is easy. When I'm tired in the kitchen, I just do it.
ndio hiyo sasa. Na si easy tu ya kutoa pia ukitaka kumchapa Biwott.
Yeah. Biwott ni yule cameraman alikuwa anachoma mafuta yangu hapo time. So you see Brian, now look at this, okay? Black. Sijui whatever color.
Hiyo ni jungle.
Wanaume sisi tunajua only 3 or 4 colors, and then you've got a belt that is black and then blue.
Inaitwa jungle.
Unaona Brian, this is how it works. Wacha ujinga wako hapo.
Okay. Grace City Walk, umesikia?
Yeah.
Next time I need a brown belt to go with this.
Yeah. Yeah.
But without any further ado, we have waheshimiwa ndani ya nyumba.
Yeah.
We have Robert and Raymond.
Yeah.
These guys, they are vying for two constituencies. Moja Robert pale anaendea Langata constituency, while Raymond on the other hand is going for Turbo constituency, that is in Uasin Gishu County.
Yeah.
And I was there in Uasin Gishu some time back doing the Champions Edition for Beyond the Sport.
Ulikuwa umeenda kula.
Ulikuwa umeenda kutembea kule.
Nilienda kutembea kule nikapatana nao athletes wote, nilikuwa na Kipchoge, nilikuwa na Conseslus Kipruto, au watu wote.
Alienda kula.
I'll start with you while I usher Robert into the kitchen. Karibu sana.
Asante sana Brian.
Yeah, so I'll start with you. In terms of talent in Turbo constituency, because you are there, you're in the heart
Huyu jamaa hata anajua hygiene.
Of people.
of not just people, but champions, talent,
Chef, siku nyingine nataka maji moto eh?
Of course.
Maji moto.
sporting talent. What are you going to do for these people to ensure that
There's a shortage of water in this country.
Water.
they are there? Tumekuwa na cases mingi.
Sasa unajua ukiingia jikoni kuna serviette hapo
Athletes, champions wanakuwa
A serviette iko.
kidogo, mafuta unajua akichanganyika na
wanaibiwa pesa
We've got a
maji.
yao,
kitchen towel. It's called a kitchen towel.
Kitchen towel bwana, nipe.
wanaachwa into languishing in poverty.
We don't use the same thing for hygienic purposes.
What are you going to do for these people?
Really?
There you go.
Now, there's a lot to be done with the athletes. Not only athletes, kuna footballers. Yeah, kuna a lot of sports activities and so many talents in Uasin Gishu.
What we're going to do today, we're going to saute our vegetables.
First and
Uh-huh.
Make sure.
foremost, most of you know that Eldoret is a town of champions. Yeah, so we will identify so many things to help wananchi to come up with ways to prevent athletes from losing their money. Also, we want to also invite the government to come into it so that they can be assisted through an affirmative way. Yes.
We'll be talking about more of what you're intending to do for the people of Turbo constituency. But Chef Abdallah pale ameshindwa kunyamaza wakiona Robert. Yes, to you.
I was teaching Robert how to cook. And I told Robert that whatever we're going to do today is going to take less than 10 minutes. And the reason why it takes less than 10 minutes, most of us have, what do you call them? Housekeeping assistants in our house.
House managers.
House managers in our houses, yeah, most of us.
Yes, yes,
So what we normally do, viewers, is that we make something very, very easy to make and simple and very, very easy and tasty.
yes.
Okay, and we are going to build in a lot of flavors. What we are doing today is we are doing some vegetable, roasted, sauteed vegetables.
Tamarind, lemon and chili roasted vegetables, 1 piece of red pepper, 3 pieces of red onions, quarter cup of vegetable oil, 1 piece of green pepper, 1 piece of yellow pepper, 1 piece of butternut squash, quarter cup chopped dhania, salt and pepper to taste, 3 pieces of blanched carrots, 1 whole boiled maize, 2 pieces of diced sweet potatoes, sauce.
Mint leaves, 2 tablespoons of honey, 1 tablespoon of grated ginger, 2 tablespoons of vegetable oil, 2 pieces of chopped chilies, 1 tablespoon of chopped garlic, half a cup of tamarind puree, salt and pepper to taste.
So as you can see what I have here, I already have my sweet potatoes, I've got my peppers, I've got my onions, I've got my garlic, all healthy. You know the value of garlic, we are talking about healthy. I've got my corn from that shamba of yours. That's why you walked in with these vegetables today. I've got my butternut squash, I've got my carrots, all colorful. I'll show you how fast it's going to be. So we start with that one. You are not afraid of heat?
Ah, mkubwa bwana apika chakula miaka
Tuone, okay.
Hey.
15.
Ati miaka 15 anapika chakula. Okay, and your oil is hot, that's why you can see it's sizzling.
Ngoja tu kidogo nikuonyeshe.
Exactly.
Hey, Robert, unaifanya kama mwenyeji kabisa.
Ngoja nikuonyeshe bado.
Sasa Robert, you know, okay, sio hivyo Robert, wacha hii ni chakacha, eh?
Sasa ukishamaliza sasa ndio unatia kidogo, ngoja kidogo.
Fanya namna hii, eh?
Chakacha, ngoja kidogo.
Fanya namna hii. Haya, fanya hiyo.
Hivi eh.
Usimwage vitunguu lakini.
Usimwage kitunguu, ukimwaga utalipa hapa.
Wewe umeona kitunguu imemwagika bwana.
Tell me something, Robert.
Hapana.
Yeah.
Now that you've got all these attributes about yourself that you talked about, why in particular Langata?
Yes. Mimi wakati nilikuja Nairobi kutoka masomoni nje, nikakuja nikapata kuna watu wana shida sana because
Endelea kupika, multitasking when you're in parliament. Start with that one. Go ahead. No, do these ones.
nianze hizi kwanza.
Yeah, the hard vegetables first.
Sasa nikifika huku nikakuja nikapata watu wana shida kwa sababu that time Langata ilikuwa bado Kibra, na most of the time ulikuwa ukipata watu
Okay. Inaitwa Kibra au Kibera?
wanaijua kama Kibera,
Okay.
Sasa ni Kibra constituency.
lakini sahii ni Kibra constituency.
Okay.
Bado nina chef so niambia sasa before unionyeshe hii lazima tuanze hapa.
Okay. Tulia hiyo. Anza na hapo.
Sasa nikakuja nikapata kuna watu kwa slum wanaishi maisha mbaya, uchafu umejaa, wasikia?
Okay.
Sasa nikajiuliza sasa hawa kutapata kuna viongozi ambao wanafaa kukuwa na wananchi.
Carrots.
Sasa nikajiuliza tutafanya vipi ili sisi tusaidiane, kwa sababu in between hakuja kuwa na involvement in politics. Kiongozi akichaguliwa ameenda hivyo hivyo.
Okay.
Sasa mi I decided I want to be a representative of these people, and how can I do it?
Butternut squash.
Vile tunapikana chef hapa kidogo, akiweka hapa, mi nikiweka hapa, nikikoroga, unajua chakula haiungui, tunafanya
We are doing it together.
Ehe.
pamoja.
Kweli kabisa.
Yeah, you know.
And ukiangalia hivyo utapata sasa siasa pia inafaa tu kuwa
Yeah. I'm adding chopped ginger also. This is going to be, you know, you've got garlic, you've got ginger.
usitie nyingi, tia kidogo eh.
Sasa ananifundisha mimi. Endelea.
Haya basi.
Okay.
Sasa nikakuja nikasema I think I'm the right person
Yeah.
Ehe.
You think or you know.
ili tukae chini. I am the right person, si ndio hivyo?
That's better. Yeah. Don't say I think.
Ehe.
Say I know I'm the right person.
You know, that's why you're here.
Wajua kwa Kiingereza ikasema pia it can happen to be.
Yeah.
Wasikia?
Uh-huh.
Sasa mimi nasema pia mimi najua mimi ni kiongozi mzuri.
There's one thing you've brought out clearly.
Yes.
Umeileta vizuri sana.
Yeah.
Umesema ulipotoka ng'ambo haukuona uongozi pale katika Langata, the larger Langata constituency.
Constituency. Yes.
It's like you're pointing or unamnyoshea kidole
Yeah, he's pointing fingers, this guy.
Raila Odinga. He was for the longest time the MP of that constituency.
No, mimi simnyoshi mkono eh.
Yeah.
Mimi nasema wajua when the constituency is small and the number of population is big and the allocation of resources is small, utasaidiaje wananchi?
Kweli kabisa.
Na inahitaji mjumbe ambayo ana masilahi ya wananchi. The passion of leading, involvement, mambo ambayo chakula isiungue chef eh?
Okay. Okay. Yeah, endelea tu.
Ili tusaidiane sisi sote
We are now
No.
because at that particular time Prime Minister alikuwa, Raila Odinga alikuwa Prime Minister na tulikuwa pia na some NGOs also coming in, na tulikuwa na problem moja sewage, we're calling them throwing
adding the corn. It's already blanched. This is it's already blanched. Zimeshakuwa boiled hizo.
Flying toilet.
flying toilet.
Now I'm preparing the sauce. You see all these vegetables, including the corn, hiyo mahindi ilikuwa imeshakuwa boiled. So you can do this ahead of time. Ushaelewa? Haya, alafu nina add tamarind, ukwaju, okay? So ukwaju kidogo. So we are now making our sauce, eh?
Chef, wajua siku hizi ukwaju unatengeneza bana, mambo ya kununua nanunua nini bana? You just, mi natengeza, nakimbia pale City Market natafuta ukwaju, nakuja naing'oa vizuri, alafu naitia kwa maji kidogo.
Unatengeneza wewe? Eh. Sasa hapa, are you married or what?
Ah, boss.
But
Hii miaka yote 15 kukuwa bachelor.
I'm also adding honey, you see?
Hi. Raymond, we've heard from your brother.
Yes, sir.
He's spoken quite well.
Right.
But You guys can't be the same because you are different. You are Raymond, he's Robert.
And I'm adding a little bit of chili.
You are vying for Turbo, he's vying for Langata.
Pilipili.
Yes.
Kidogo.
So far, what have you done for the people of Turbo constituency?
Okay, we've done a lot with the people of Turbo in terms of
So chef, hujaniambia ulienda utalii college ama
Hapana.
development and
wa nyumbani?
Mimi ni ya nyumbani.
giving back to the society.
Nyumbani kwetu hatupiki sisi.
We have introduced so many initiatives on the ground, and there's one that is called Turbo Discussion Forum.
Now I'm adding all the peppers in.
Yeah, we are working out with the gentlemen on the ground. So we are trying to assist families, we are trying to assist youth, and we are also trying to empower both women and youth of our society.
And youth of the society. Your brother is vying for a constituency in town. Wewe uko mashinani.
Yes, kabisa.
And one thing that comes up in mashinani ni kwamba kuna wazee wengi kule.
Kweli kweli.
Hawa wazee wamekuwa wakicomplain kwamba fedha ambazo zinatumwa na serikali hazifiki kule chini kwao. Kwa sababu tunajua serikali ilianzisha ule mradi wa kufikisha pesa kwa wazee.
Kabisa. Kweli kweli.
Wewe utasaidiaje constituency yako ambayo ni Turbo kuhakikisha kwamba wazee wote katika constituency ile wamepata angalau kubenefit from this?
Okay, tumekuwa na changamoto na tunajaribu kuangalia kwamba wazee wetu ambao wako kule mashinani wafaidike na pesa ya wazee. Na hiyo ni kitu ambayo mimi nashughulikia sana. Nataka kuangalia kila mzee mahali aliko amefaidika na pesa ya wazee. Hatutaki kusema leo ama sitaki kutia fitina kusema ya kwamba hivi na hivi, lakini ile nataka kufanya nitahakikisha ya kwamba wazee wamepata pesa za wazee.
Utafanya nini haswa?
Hizo ndio kitu ambayo tunataka kufanya. Yeah, tunataka kuhakikisha ya kwamba hawa ni baba zetu, wengine ni kukaa wetu, wengine ni agui. Nitatumia lugha zote kwa Kikuyu, kwa Kikalenjin. Yes.
Unajua umeleta jambo zuri kabisa kwamba kwa Kikalenjin unaweza ongea hizi lugha zote, na ukisema majina yako ulituambia Raymond Kipkorir, Kipkosgei.
Kweli. Kipkosgei. Yes.
Yeye ndo Kipkorir, Kipkemboi, Kipkosgei.
Kipkemboi. Kipkosgei. Yes.
Lakini nywele yako, nywele zenu hazikai kule.
Hawa Brian, hiyo keep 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 keep.
Uhusiano ni upi?
Okay.
Hawa wanaweza kukimbia hawa kule.
We chef, tukimbie kidogo bana.
Tunafika hapo.
Watakuja pale.
Wewe unakuna tumbo hapa.
Tunafika hapo.
Ndio tuna.
Okay, tulikuwa tunazungumzia mambo ya maumbile. Nataka kusema hivi ya kwamba hakuna mtu anaweza jibu maumbile ya mwanadamu na hakuna mtu anaweza muandikia Mungu barua kumweleza vile anataka kuzaliwa.
Kabisa. Yeah.
So vile mimi nimezaliwa, nashukuru Mungu.
Yeah.
Lakini kwa sababu ya jina Kip,
Kipkosgei, yes.
mama, baba, nani mzungu ama half caste?
Half caste. Mama ni half caste.
Just get our plates ready.
She's from Eldoret. She's a former councillor. Alikuwa former councillor Kamagut Ward.
Aha.
She has actually played politics since 1970, in early 70s, during the time of the late
So all you check is
Kenyatta.
So ukisema kwamba politics iko ndani ya damu kwa sababu ndugu yako ako kule, mama kumbe ndo alianzisha hii yote.
Kabisa.
Kwa wale politicians wote ambao tuko nao Kenya, nani ambaye anakumotivate, ni anakuwa kama role model wako katika siasa? Ukienda katika siasa, nani ambaye unamenzi sana?
Deputy President, His Excellency Honorable William Samoei Ruto.
Kwa nini?
Yes. Kwa sababu ni kiongozi ambaye hajakuwa na tamaa, ni kiongozi ambaye amekuwa akiweka kazi mbele. Yeah, tulianza na yeye wakati alisimama bunge 97, though I was a bit young, but tuliweza kukua pale ili tuweze kusaidiana kwa kazi.
Kusaidiana kwa kazi.
Ndio.
Robert, swala la ufisadi ni swala ambalo ni swala gumu sana humu nchini.
Kweli kabisa.
Na tukienda katika uchaguzi ujao, wengi watataka kuona kwamba wewe kama kiongozi ambaye unataka kuchaguliwa, utafanya nini kupiga vita dhidi ya ufisadi?
Ufisadi. Ufisadi inaanza na mimi na my electorate. Wakati sasa unaenda kiwanja, unajua kila mtu ana expect you pay them. You give them something small. Inaitwa kitu kidogo.
Kwa hivyo wewe utatoa?
Mimi nimeshachangia pakubwa kwa social responsibility. Ile tunaenda tunaangalia karambe kidogo, vijana tumewatengenezea car wash, wamama kwa ma self help group ya wamama tumewapatia pesa.
Yeah. So you're adding value.
So I want to add value. Na pia ninawahimiza kuwa I don't want to give you so that tomorrow when I am in parliament nirudi back niseme mliliwalipa, let me get back my money.
Okay.
Na unajua changamoto la siasa la especially za town, unapata it's very cosmopolitan. For you to be introduced, you also have to pay.
Sure.
People want money, and that is how corruption is sustained. Mimi mwenyewe pia nimeenda kotini mara kwa mara nikihakikisha kuwa there is zero corruption in this country. If you look at my yesterday's post on Facebook, I say that I wish that That I would have a country that one day will free from corruption, free from tribalism, free from nepotism.
Okay.
Vitu ambazo sisi wenyewe tunachangia. We are not perfect, but even I want the president to follow suit. Aseme kweli, I want to change this country for the better.
True.
And I also want to show these people of Langata that I can change their perception with good leadership.
That's good.
Yes.
Raymond, the first 100 days in office, what would you do for the people of Turbo?
Yes. Yes. Okay, there's a lot to be done actually. Tuko na swala muhimu sana ambazo tunataka tuangalie, na tunataka kuangalia vile tunaweza empower women, tunaweza empower youth, na pia vile tunaweza saidiana na wanafunzi ili wasome.
So you do just play around with the colors now. Okay.
Yeah. Nitahakikisha kwamba basari imewekwa mbele. Kuna wale single mothers tunataka pia wapewe nafasi. Yes, wapewe nafasi kubwa ili waweze kujisaidia na kujimudu kimaisha.
Robert, nataka usikie, kwani utajibu swali hili pia. Ndio, naona nataka asikie.
Ananiona? Wacha kuweka kelele hapa.
Tunamfundisha kumultitask, eh? Ehe.
Na kusikia masikio nayo mbili.
Naam. Tukiangalia percentage kubwa ya voters ambao watapiga kura mwaka huu 2017, wengi wao, asilimia kubwa ni vijana. Na vijana wana mambo yao. Nyinyi ni vijana ambao mnakuja katika ulingo wa siasa sasa. Mtafanyia nini vijana kuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele na miaka ya usoni tutakuwa na vijana ambao tunaweza, ama taifa ambalo tunaweza jivunia?
Swali nzuri. Wajua, hatuwezi ahidi vijana wote kwamba tutawapa kazi, na kuna ile swala la empowerment. We want to empower every youth, especially those who are jobless. Kuna swala nyingi ambayo sisi wanasiasa hatujui. Kuna wale school dropouts ambao wako mashinani pale. Tunataka kuhakikisha ya kwamba technical schools are built, wapelekwe pale wasomee mambo kadha wa kadha kama kwa carpenters, artisan, vitu kama hizo. Hawa ndio tunataka tuwalete kabisa waje pale because we are trying to look at industrial revolution. Yes.
Industrial revolution.
Yes.
Robert, what do you think?
To my own opinion, politicians have used our youth very badly. Na ningekuwa mimi, ningewaambia hii, do not accept to be used because we are the future of this country. Sisi ndo tumebeba economy ya nchi. Sisi ndo ngao ya hii nchi. Utapata kuwa youth wengi sana wanaumia sana, na kuumia kwao ni kwa sababu ya ujinga, ignorance, si kwa sababu hawaelewi.
Tuende tukakule huko, wacha story mingi hapa.
Asante sana.
Wanaelewa. Sasa kwangu mimi ningesema hivi, sisi vijana tungekuja pamoja.
Sit there and try it.
Let's reason out together because the government has also a ministry of youth that is not functional. There are many people suffering out there in terms of unemployment. There's little empowerment. Huwezi kuja ukanipa 200,000 kwa kikundi ya watu 50 ama 100.
Kweli kabisa.
It's like you're giving them 50 cents. Bring out skills, empower them, and then you can let them go and do it. The government has done nothing to make sure that our youth are beneficiaries of these funds. Ikifika siku ya campaign, they are the ones who are now saying, "Vijana mkimbie, kuna loans, kuna nini." No, it is not a priority.
It is not.
It is not for them. But I want them to look at how they want to live. Wakitaka kuishi na umaskini, waendelee kungoja. Yeah. Mimi kama kwangu, I will make sure that youth empowerment and women empowerment is key as a priority.
Haya. Katika jikoni hii ama in this kitchen, Kiswahili unajua pia inagonga mwamba.
Yes.
Jikoni hii, haya.
No, you can speak what you feel like speaking.
Yes.
Katika jiko hili
Katika jiko hili tunawapa wageni fursa ya kwanza kuonja chakula. Na nyinyi ndio wageni.
Na sababu ya hivyo ni kwa sababu ukimwacha Brian atamaliza kabla nyinyi hamjamaliza.
Nitamaliza na kweli kabisa.
Jambo la muhimu sana. Kabla hatujakula ni vizuri Chef Abdalla ututie kwa sala kidogo, kwa sababu ni Mungu ndiye anatupa.
Tafadhali.
Kabisa.
Haya.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia vyakula vyote hivi, vyakula fresh. Leo ni vegetarian dish kuonesha kwamba hali yetu itakuwa safi, na tunakuomba Mwenyezi Mungu ubariki chakula na isho yetu pia.
Amen.
Amen.
Hey, wewe ndio mtu wa kwanza umefanya Chef Abdalla aombe ndani ya show.
Kweli.
Wewe.
Ni mzuri kwa sababu lazima tuweke Mungu mbele kwa kila jambo.
Mbele kabisa. Kweli kabisa. Naam. Ukionja juu yeye ameonja.
Ni sawa. Wacha.
Iko vipi?
Yeye ndio aliyepika, sasa anasema aliyepika ni huyu yule, si mliona?
Mi nilikuwa nataka nyi muonje bana, mi nishapika, it's like
Oh. Oh. Sawa.
Huyu jikoni kule alikuwa anafanya.
cheating in class.
Sawa sawa.
Mimi ndo nilikuwa na
Nikionja nitakuacha na swali. Swali ni hili hapa.
Aleta. Aha.
Hivi majuzi tumeona kwamba wabunge walioko sasa hivi wanataka kwamba baada ya kura mwezi Septemba kuendelea hadi mwaka ujao mwezi Machi walipwe takriban bilioni 3.3.
Inaitwa gratitude.
Hakuna cha gratitude. Hawajafanya kazi.
Ndio umeita vizuri.
Hayo ni marupurupu tu mimi naita.
Hivyo ndio umesema gratitude. Lakini unadhani kwamba hii inastahili kuwa hivyo? Na wewe ukienda kule bungeni tutaona hii ikiendelea, kwa sababu kila bunge kutoka bunge ya 9 nikidhani ama ya 8 ni nyongeza tu ya mshahara, nyongeza, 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 ikiendelea nyongeza.
Yeah. Ati nyongeza. Oh, okay. Jamaa kweli Uluya leo umemtoka hapa. Anasema nyongeza.
Kuna msemo inasema good citizens choose bad leaders.
Yeah. Yes.
Kwa sababu wao ndo wanapiga kura.
Yeah.
Because of money issues.
Yeah.
They don't look at a manifesto.
Yeah.
They don't look at you as a person. What have you done as a personal? Unajua wewe umefanya nini?
Exactly. Yeah.
Wajua naweza kuja hapa nimevaa nguo mbaya na nikimbia huko niwapee pesa. It should start from me as a leader, so that we can have guys who can implement.
Okay.
Kwa sababu watu wengi sana pia wanasahau. When you become a member of parliament, there are only two key issues. One is oversight, another is legislator.
Sure.
Sasa wewe ndo unatengeneza sheria. Sasa utatengeneza sheria ambazo zitamhusu mwananchi wa chini, ama utatengeneza sheria ambayo itakuguza wewe na marafiki zako kule bungeni.
Wewe mwenyewe.
That is very wrong.
Kweli kabisa. What's your opinion?
Okay, my opinion is I don't think it is right for them to take that package.
Thank you.
Yeah, it is better.
Hata mi wacha nipige makofi.
There are so many people.
Am I allowed to do that? I'm not allowed to. Yes.
There are so many people.
Totally agree.
There are so many youth, women.
Yeah.
Kuna njaa pia, sisi tunakula hapa na kuna watu pia wanaumia.
Yeah, kuna njaa pia. Kuna vitu nyingi ambazo tunafaa kuangalia.
Yeah.
Ile hizo pesa zingetengewa vijana na kina mama wafanyiwe empowerment.
You couldn't have put it any better, my brother.
Yeah.
Ish.
Kura yangu ni kwa unajua
Turbo. Sorry, sorry, sorry.
ungekuwa umekuja hapa before. Mimi Kilimani ni wapi?
Chief Mesa, Kilimani mbali, Langata
Kilimani ni Dagoretti North.
Ni Langata?
ni mbali kidogo na Langata, lakini tunaweza badilisha.
Oh.
Lakini unaweza badilishiwa, lakini nakuomba uje Turbo pale tufanye kazi, tusaidie wakulima.
Sasa the two of you bid on me. Unaona vile Brian?
Yupi utachukua nani?
So hiyo tutazungumza baada ya hapa.
Baada ya hapa. So keep the conversation going. Hashtag KTN Life and Style, hashtag Health and Wellness Monday. Tumewaona. We had these lovely, amazing men here vying for various seats. Robert vying for Langata constituency, while the brother, the twin brother Raymond, vying for Turbo constituency.
Yeah.
So, wewe ni mkazi wa Turbo, wewe ni mkazi wa Langata constituency, you've seen them.
Yeah.
These are the kind of leaders we will be bringing them here every Monday. Watakuja wote, hata mzee Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Raila Odinga, mmekaribishwa sana.
Hata Raila njoo. Wale watu wa NASA, ile NASA.
Kabisa. Mheshimiwa Murgor, kwa sababu pia wewe ni presidential candidate.
Na what about ile NASA ile ya kutoka huko?
Yote, kila mtu
Sio, sitaki NASA ya Kenya, nataka ile ya huko juu, ya Marekani.
ya Marekani kule.
Ile ya America.
Tulete NASA zote mbili hapa.
Ehe.
Tuwaje tuwanase hapa wote wawili.
Kweli kabisa.
Lakini sasa mi mambo moja ningesema, tutumie hii platform because we are in the kitchen, we are Life and Style.
Yeah. Yeah.
Tutumie hii platform kuchangia watu ambao wako na njaa.
Yeah.
Let's not just actually enjoy this food.
Yeah.
Let us also make Kenyans, wherever they are who are affected by famine and drought, also feel the taste of this great food we are eating.
Yeah. Yeah. Okay.
Wasikule tu kwa macho.
Wasikule kwa macho na wasimeze mate
Ehe.
Okay.
Kabisa.
kabisa.
I think that's a very, very good campaign, and maybe we can carry it forward and try to implement it through your efforts.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Yes, very
And we'll talk, maybe probably we'll talk to the Red Cross team and see how we can elevate this so that we also take part in ensuring that the people who are suffering out there, our fellow citizens, we do something about them.
Yeah. But Chef Abdallah, before you wind up, I'll give Robert and Raymond a chance. Looking into the camera, Robert, you go first.
Yeah.
Looking into that camera, I want you to speak to your constituents, not only Langata constituents, but also Kenyans at large.
Yeah. Yeah.
Talk to them. What would you tell them before? Because we are nearing elections. What would you tell them?
My name's Robert Kipkemboi. Nataka kuhimiza wananchi wa Kenya. I don't want only to go to Langata. Nataka tuhimize wapiga kura, wale ambayo watapiga kura tarehe 8. Let us not look at tribal leaders. Let us not look at corrupt leaders. Tuangalie mtu ambaye atatuendesha, who will steer this country way forward. Our systems are corrupt. Our things are stinking. Kuna vitu mbaya mbaya inaendelea. Wakenya wanapenda uongozi ambayo inawafaidi.
The common mwananchi ule wa chini kabisa anafaa kuangalia atafaidika vipi. Kama ni maneno ya healthcare system, we want people to benefit. Si mambo ya kusema oh, wengine watafungwa, wengine watafanya nini. Hii CBA unasikia madaktari wanaongea, si kuhusu mshahara, ni kwa sababu hali ya afya imekuwa mbaya sana nchi yetu. Na ningependa wewe kama mpiga kura, piga kura kwa sababu unataka kubadilisha. Na ni sisi viongozi ambayo tutabadilisha. We will be your agents, we will be ambassadors, we will be your voice, and we will work with you. Thank you.
Wow.
So far hapo hapo nimeisikia.
There you have it.
Hiyo pia mimi nimeisikia. Hebu Ray utuambie na wewe.
Raymond, utasimama ama uko hivyo hivyo?
Hapo hapo
Hapo hapo
Tasimama hapa.
Haya.
hapa.
Saa zingine ni vizuri kama umeketi chini unasimama kidogo.
Islam.
Kweli.
Sawa.
Na wakati unapoongelesha wananchi kwenye kamera hivi, lazima wape heshima kwa sababu nguvu ni wananchi.
Lazima wape heshima. Ndio. Moja.
Yeah.
Okay.
So mimi nataka kuhimiza watu wa Turbo. Turbo is a cosmopolitan constituency. It includes of people of all walks. Nataka kuwahimiza hivi, mkiniona leo vile nimesimama hivi, na waomba kura zenyu wakati ya nomination. Kwa tiketi ya Jubilee, nataka kusimama na nyinyi ili munichague nije niwafanyie kazi. I want to be your servant and I want to work for you. Want to bring development. Tunataka kuangalia kina single mothers pale, tumewasaidia. Tunataka kuangalia the disabled, ambayo kwa sababu kila mtu ambapo anatafuta kura haangalii wale disabled. Sasa mimi naangalia kila mahali, kila kona nitafikia pale, tutakuja tufanye kazi pamoja.
Makes sense.
Tutaketi chini na nyinyi tuzungumzie swala ambazo tuko na shida nazo. Kama ni swala za stima, tutaweka stima. Kama ni swala za maji, tutashughulikia na pesa ya CDF.
People are tweeting. Wakina sijui Daniel Oluoch, sijui nani hao wengine. Jamaa wana tweet. Watu wanaangalia kina Emak. Ushaona? Kuna huyu mwingine au Marilyn Cheros, Spencer, wote wako ndani. Anita Mungai, Shanikwa anajiingiza nini hapa?
Shanikwa unajua yeye huingia kila mahali. Socialite mzima. Unamjua Shanikwa?
Namjua, namjua.
Unamjua Shanikwa?
Nani amjui?
Pia anazungumza. Pia anazungumza Shanikwa. Ushaona? Edward David. Sasa Daniel Oluoch tena jamaa huyu anafollow sana.
Yeah.
Kuna mwingine anaitwa Cupid.
Wote wako ndani.
Wote ndani.
Wote ndani.
So what you guys need to do, unajua Brian, people are talking, people are listening to them.
Yeah. Yeah.
Viewers, this is your chance. Write to them. Write to them. Ask them questions. Ask them what is what you are telling the viewers right now in front of the screen. Is that what your mandate is going to be? Is that what you are going to perceive to be? Or is it just a talk? You know, hii itakuwa ni witness ni hii kamera.
Kabisa.
Hii kamera ndio witness.
Hii, eh?
So let me tell you, the time when you're in parliament, tutaletea, we'll just call you back.
And Chef Abdallah, because you've said the conversation is going.
Yeah. Yeah.
Unajua nilikuwa nimewapatia chance ya mwisho kujisema, lakini hakuna mmoja wao aliongelea social media platform yao. Penye labda wananchi wanaweza nini na nyinyi?
Yes, maybe. Yeah, exactly. Because they are writing to Life and Style. So tell them what.
Chakula imekuwa tamu sana. It's very nice.
Hiyo mi najua hata ungeniambia sio tamu, I would have kicked you out. I could see from your face that it was
Yes.
I'm on Facebook at Robert Kipkemboi for Langata MP 2017.
tasty. Okay. Okay.
Also my personal page at Robert Kipkemboi Kip on Facebook.
All right. Okay.
I'm on Twitter at Robbie Kip. And Instagram, Robert Kipkemboi.
Robert Kipkemboi.
Yes.
Yourself?
Raymond Kipkosgei, that's on Facebook. On Twitter is Kipkosgei Raymond.
Okay. Okay.
Also on Facebook page is Kipkosgei Raymond for MP Turbo 2017.
So there you have it. Keep tweeting.
Watch me out.
Keep the conversation going. Haishi tu hapa.
Yeah.
Yeah, tuendelee, tuendelee.
Unaweza endelea, talk to them. Whatever question you have, maybe you feel that we haven't exhausted everything.
Yeah.
You have a burning question for these people.
Engage them from now onwards.
You are a Langata constituent.
Yeah.
You are a Turbo constituent.
Yeah.
Keep tweeting. Talk to them on Facebook, Instagram.
Yeah.
They're there. They're there. So, Chef Abdallah, without further ado.
Yeah. Mimi, all I'm saying, my last question before we get out of this place. When you're in parliament, are the two of you going to sit together?
It depends.
Or you'll be sitting in different seats?
No, no, no. He's my brother. He's my brother.
Just to confuse people, you'll be sitting together.
No, no, no. Of course, we'll be seated together.
Well, the first day will confuse the Speaker of the House.
Of course.
Yeah.
And we'll make a little bit of noise.
We'll make a lot of noise, especially for the government.
Tukikaa hivi pamoja,
Yeah, all right.
Namna hiyo.
You see the two brothers, guys.
nataka kuleta
The two brothers tumeingiza hapa. They are in the house. We'll see you next time. Watch Artistic Tuesday tomorrow morning.
Yeah.
The conversation still goes on, guys. Take care. We love you. Peace. All right.
Peace, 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 peace.
and let with peace.
Eh?